Bwana Yesu asifiwe. Mkutano Mahubiri 2023 Mrwambe, tunasema wokovu umewadia ni sasa. Mahubiri 2023 Mrwambe ni sasa. Wakati ndio huu wa wokovu ambao Mungu amekusudia kuwakomboa wana na binti za Mungu. Niwaalike ndugu wapendwa na ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia kupitia OmbaMungu TV, endelea kufuatilia. Leo ni mianzo ya mikutano hii ya Injili. Tutakuwepo hapa kwa muda wa wiki mbili. Nikusihi usikose. Kutakuwa na vipindi mbalimbali mbashara. Kipindi cha afya, tumebarikiwa. Wangapi wamebarikiwa na kipindi cha afya? Haleluya.
Amen.
Na kuna kipindi kingine mahususi kabisa cha kaya na familia. Kuna daktari bingwa wa ndoa, ndoa zitaponywa. Haleluya. Hebu semeni amina kwa ajili ya daktari bingwa wa ndoa, na magonjwa yote yatatibiwa, maana tunaye daktari wa afya pia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza nikwambie mpendwa, jioni ya leo tunalo somo makini. Tunapenda kuanza mianzo hii. Niwalike wale ambao mko karibu, karibuni tuanze pamoja. Somo linasema mguso wa imani. Mwambie jirani, mguso wa imani. Mguso wa imani. Na tuombe. Baba mwema, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu ambaye unatupenda upeo. Imefaa, imewadia, mjoni wako nisimame. Naomba Baba unifanye kiziwi na bubu, ili wewe unene na watu wako. Tuko tayari kusikia, kwa jina la Yesu, amen. Waimbaji wameimba nyimbo za sifa, waimbaji wameimba nyimbo za kutusogeza karibu na msalaba, na ndio maana tuliimba wimbo namba 108 ambao umeanza kusema ya kwamba tumesikia mbiu nani? Yesu anaokoa. Na nikutie moyo jioni ya leo, wewe unayenisikia na unayefuatilia kupitia OmbaMungu TV, tunaenda kuangalia somo makini, mguso wa imani. Hebu ngoja tuone huu ni mguso wa namna gani? Tumesikia miguso mbalimbali, leo tunaangalia mguso wa imani. Nini maana ya imani? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana mambo yasiyoonekana. Naomba msomaji wangu, tunaweza tukasoma pamoja katika kitabu cha Waebrania. Soma nami Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Msomaji karibu.
Maandiko yanasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Yanasemaje? Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ndiyo
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Kiti kile pale niletee.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya! Tunaona chanzo cha imani ni kuwa na uhakika. Hauwezi ukawa na imani kama hauna uhakika. Na ndiyo maana wakulima wanapoenda kulima mashamba, wanapopanda mbegu, wanakuwa nayo imani ya kwamba yale mazao wanayoyapanda yataleta mavuno.
Asante.
Haleluya! Na kila mtu anayekuwa amekosa imani, hata angeweza kwenda kupanda, hakuna atakachokivuna. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Injinia, ukinyanyuka nyanyuka taratibu. Ukinyanyuka nyanyuka taratibu.
Leo tunaenda kuangalia mguso wa imani na imani hiyo chanzo chake ni nini? Msomaji, Warumi sura ya 10 na lile fungu la 17. Hebu ngoja tuangalie chanzo cha imani ni nini haswa.
Warumi 10 fungu la 17, maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Yanasemaje? Jamani, Bwana sifiwe. Anasema basi imani chanzo chake ni kufanyaje?
kusikia,
Ni kusikia, ndio.
na kusikia huja kwa neno la Kristo,
Na kusikia huja kwa neno la nani?
la Kristo.
La Kristo. Sikiliza mpendwa, wewe unayenisikia na wewe unayenifuatilia, ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ikiwa wewe unalotumaini ya kwamba unamtumainia Mungu kweli kweli, nikualike karibu Usikie neno lenye matumaini. Haleluya! Anasema tunamwamini Mungu hatumuoni, ila kwa kusikia neno lake tuna imani. Hebu ngoja tuangalie, tutembelee kisa kimoja cha mama mmoja ambaye alikuwa na mguso wa imani na hatimaye imani hiyo ilimwokoa. Katika kitabu cha Marko sura ya 5 na lile fungu la 25. Hebu ngoja tuangalie mama huyu aliyekuwa na imani sio ya kawaida. Karibu msomaji.
Marko 5:25 inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Anasemaje? Anasema na mwanamke mmoja aliyetokwa damu kwa miaka 10 na ngapi? 12, ndio,
na kuteswa
na kuteswa
mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
kwa mateso ya matabibu wengi, ndio.
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
Amegharimiwa huyu mama vitu vyote alivyokuwa navyo, ndio,
kusimfae hata kidogo,
kusimfae hata kidogo.
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Yule mama hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu, aliposikia yule mama alifanyaje? Aliposikia, ndio,
alipita katika mkutano wa nyuma,
alipita katikati ya mkutano kwa nyuma,
akaligusa vazi lake.
akaligusa vazi la Yesu, ndio.
Maana alisema,
Maana yule mama alisema, aliazimu moyoni, ndio,
nikiyagusa mavazi yake tu
nikiyagusa mavazi ya Yesu, ndio, nitapona.
nitapona.
Ehe.
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka,
Yule mama baada ya kugusa mguso wa imani usio wa kawaida, alipomgusa Yesu, ile damu ilikatika, ndio.
naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Yule mama akatambua ya kwamba msiba wake umepona.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake
Mara Yesu hali yake kifahamu nafsini mwake,
kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano
nguvu zimemtoka. Yesu akageuka katikati ya mkutano akasemaje?
akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Wanafunzi wake wakamwambia,
Wanafunzi wa Yesu wakamwambiaje?
je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa,
Wawaona makutano wanaanza kusonga songa,
nawe wasema ni nani aliyenigusa?
nawe wasema ni nani aliyekugusa?
Akatazama pande zote
Akatazama pande zote, ndio,
ili amuone yule aliyetenda neno hilo.
ili amuone yule aliyelitenda neno lile. Ndio baba.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu
Yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka,
na kutetemeka, akijua lililompata.
akijua lililompata,
Akaja akamwangukia,
akaja akamwangukia Yesu, ndio, akamweleza kweli yote.
akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya.
Akamwambiaje? Binti, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Funika Biblia yako. Sikiliza nikwambie mpendwa, jioni ya leo tumeona kisa kimoja cha mama mmoja aliyekuwa na imani, imani sio ya kawaida, akaenda kumgusa Yesu kwa mguso sio wa kawaida. Tunaona msiba wa mama yule ulipona. Mama yule alikimbia akitoka kwa waganga hawa, akienda kwa waganga hawa, aliuza mali zake zote zikaishia kwa waganga, hakuona tumaini. Lakini alipoazimu moyoni akisema, nikigusa hata pindo la vazi la Yesu nitapona. Haukuwa mguso wa kawaida. Lakini hii hali ilitokeaje? Ni mara baada aliposikia habari ya neno la Mungu. Haleluya! Aliposikia habari za Yesu akasema, hata siponiombea nikigusa tu nitapona. Yawezekana wewe unayenifuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, yawezekana wewe uliyekuwa hapa, wewe jirani, umepitia dhoruba nyingi, ninakusihi karibu katika mikutano hii, katika majuma haya mawili, uguse vazi la Yesu. Nina imani ya kwamba changamoto ulizo nazo Yesu atakuweka huru. Yawezekana ni changamoto ya kibiashara, yawezekana ni changamoto ya ndoa, yawezekana ni changamoto ya watoto. Ukija hapa kwa Yesu atakuweka huru. Haleluya! Sikiliza nikwambie, Mungu wa yaliyoshindikana yeye yupo kwa ajili ya kutusaidia. Mungu wa yaliyoshindikana yeye yupo kutushika mkono akisema, mwanangu, njoo wewe uliyeshindwa. Maana anasema Katika Mathayo 11:28 kuna habari njema. Yesu Kristo anatualika katika masaa ya jioni ya leo akitupatia tumaini. Anasemaje? Mathayo 11:28
Maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
yanasemaje? Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, ndio,
na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu Kristo anatualika jioni ya leo ya kwamba mizigo yetu tuliyo nayo tuilete kwake, yuko tayari kutupumzisha. Yawezekana umekuwa na mzigo wa dhambi ndani ya maisha yako, umekuwa na mzigo ambao umekuzinga maishani. Ninakusihi jioni ya leo usiubebe, mkabidhi mwenye kuubeba. Haleluya! Wanadamu wengi tunaferi juu ya hili. Kuna mambo mengi tumeyabeba ambayo hatuwezi kuyabeba. Kile ambacho unaona kwa kweli mikono ya kibinadamu imeishia hapa, kile ambacho unaona kwa akili zako imeishia pale. Mkabidhi mwenye kuyabeba, yuko tayari kuyabeba. Katika mikutano hii neno la Mungu litahubiriwa hapa, magonjwa yatafunguliwa, maana yupo Yesu ambaye amesema tulete mizigo yetu, yeye yuko tayari kutufungua. Haleluya! Tunahitaji neno liletalo baraka, neno linaloweza kutupatia tumaini. Ni neno la Mungu pekee, si jambo lingine. Ninakusihi jioni ya leo mpendwa, unayefuatilia na uliyeko hapa, ya kwamba lipo tumaini. Haleluya! Lipo tumaini, lipo tumaini. Mama huyu alikuwa na imani sio ya kawaida, haikuwa rahisi. Akasema hata asiponiombea Yesu, nikamate tu nguo yake tu pap, nitapona. Na wewe unaelewa ya kwamba upo mzigo, upo msalaba ambao unakuzinga. Ninakusihi ulete kwa Yesu akuweke huru. Jioni ya leo tunazindua mikutano hii. Ninakusihi usimwache rafiki yako, ninakusihi mwalike jirani yako, njoo naye katika mikutano hii, maana Yesu atakuwa pamoja nasi. Maana alishahidi ya kwamba mkutanikapo wawili watatu na zaidi, mimi niko pamoja nanyi. Jioni ya leo, ikiwa uko nyumbani na wewe unaifuatilia kupitia OmbaMungu TV, unasema kwa kweli upo mzigo ninahitaji jioni ya leo ni ukabidhi kwa Bwana, simama pamoja nami, simama pamoja nami ninapomwomba fundi mitambo, tunapoimba wimbo huu makini ambao utakuwa wimbo wa wito katika mikutano hii. Ya tuchomekee tuimbe. Niwaalike waimbaji, sogeni hapa tuimbe wote pamoja wimbo huu makini. Sikiliza mpendwa, yupo Bwana anayeweza kushusha mizigo yetu, anaweza kujitwisha. Usibebe mzigo usioweza, usiubebe mzigo usioweza. Inawezekana labda kuweka maiki. Tunapoimba wimbo huu, hii ni kwaya makini ya Sinai ambayo itatubariki katika mikutano hii, na kwaya ya vijana na kwaya mbalimbali zitakazoalikwa katika mikutano hii. Usichoke kuhudhuria siku zote, maana Mungu amekusudia kututendea jambo jipya. Mungu amekusudia kututendea jambo jipya maishani. Wakati fundi mitambo akituwekea mambo mazuri, tafakari maishani, ni mzigo upi ambao umeubeba?
Kuimba wimbo huu makini. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, kila siku ninatenda dhambi, lakini yeye ananilinda. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Wenye haki wamekufa wengi, lakini mimi ninatembea, sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye ananilinda. Wenye haki wamekufa wengi, lakini mimi ninatembea, sina hata cha kumpa Bwana, lakini yeye ananilinda. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Sikiliza mpendwa, Yesu Kristo anahitaji kuona wengi wamelala mauti, mimi na wewe tunapumua. Ni neema tu Mungu ametupatia. Tumia karama yako uliopewa na Bwana, maana haujui siku nalala lini. Tumia karama ulionayo kwa kuifanya kazi yake Mungu. Hujui ni lini utakufa. Tumika kwa Bwana ukiwa hai. Tumia karama ulionayo kwa kuifanya kazi yake Mungu. Hujui ni lini utakufa. Tumika kwa Bwana ukiwa hai. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Kabla sijala la mauti, heri nimwimbie Bwana wangu, na hata nikilala mauti, nilale nikimngoja Bwana. Sikiliza mpendwa, Yesu ametuita, ametupatia neema. Hata kupumua leo ni neema ya Yesu iokoayo. Hata kuwepo leo hai ni neema ya Yesu. Inanitafuta, inakutafuta wewe. Sikiliza jioni ya leo, Mungu anahitaji kuona mashujaa wanaosema, Baba, ninahitaji niyakabidhi maisha yangu kwa Yesu. Ikiwa yupo mtu mmoja anasema, kwa kweli jioni ya leo ungali bado ninapumua, ninahitaji Yesu, jina langu likaandikwa kwenye vitabu vile vya uzima. Njoo hapa mbele, Nasema kwa kweli ubatizo unapotangazwa mimi ni wa kwanza. Piga hatua mbele. Njoo. Njoo tunapoenda kuomba mtu wa Mungu. Mungu anakuona, unasema jioni ya leo ninayakabidhi. Na wewe unayenifuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, chukua hatua kumwamini Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hautajuta. Ikiwa yupo mtu mmoja anasema ninahitaji maisha yangu ni yakabidhi kwa Yesu, hujabatizwa, unasema nahitaji nimguse Yesu jioni ya leo, njoo nikushike mkono. Njoo. Yawezekana ulishajitoa muda mwingi, unasema Baba, nahitaji na jioni ya leo nioneshe kumshinda adui na mambo yake yote, ninaambatana na Yesu. Njoo. Kuanzia miaka 12 kwenda juu, unajua hujabatizwa, unasema kwa kweli miisha ya makutano hii nahitaji niyakabidhi maisha yangu kwa Yesu. Njoo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Njoo. Mungu akubariki sana. Piga hatua mbele, usiogope. Njoo. Njoo rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Ikiwa ipo mwingine anasema ninahitaji nami pia ubatizo ujao, nami ni wa kwanza. Njoo hapa mpendwa. Yesu anakupenda. Alitufia msalabani sisi wa dhambi. Bado kuna neema inatutafuta. Piga hatua mbele. Mungu akubariki sana. Wito namba 1 huo. Anasema jioni ya leo ninahitaji maisha yangu niyakabidhi kwa Bwana. Piga hatua mbele. Njoo tuombe mtu wa Mungu. Hata kama wewe uliyeko nyumbani unasema misho ya mikutano hii ninahitaji maisha yangu niyakabidhi kwa Yesu, siogope. Yesu anakuita. Mikutano hii tunahitaji kuona watu wengi wakiokolewa. Mungu awabariki sana. Wito namba 2. Yupo mtu mmoja anasema nimekutana na changamoto ni za magonjwa, ninahitaji Yesu niokoe. Njoo hapa. Njoo hapa tunakwenda kuomba. Anasema kwa kweli nahitaji Mungu anisaidie. Kuna jambo zito limenisumbua maishani. Piga hatua mbele. Mungu akubariki sana. Na hata kama uko nyumbani unajua kuna jambo zito limekuzinga, unahitaji Bwana kutendee jambo jipya. Uwe na imani, uwe na imani. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Uwe na imani. Yesu hatakuacha kama ulivyo. Yesu hatakuacha kama ulivyo. Tunahitaji Bwana tusaidie. Piga hatua mbele kwa imani. Mguso wa imani. Unasema nahitaji Yesu niguse tena juu ya jaribu hili. Yesu niguse tena, naye atakugusa. Na tuombe. Unapopiga hatua mbele kwa imani, wewe amini tu ya kwamba Yesu anaenda kukutendea jambo jipya maishani. Yesu anaenda kukutendea jambo jipya maishani. Inamisha uso wako na tuombe. Haleluya, mfalme wa wafalme. Jioni ya leo wana na binti zako tumekuja kwako tukiwa wadhaifu na wadhambi. Baba, tunaomba utusamehe. Tunakuja Bwana tukiwa na mahitaji yetu. Tazama, wapo wanaofuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, wanakubali kuyatoa maisha yao kwako Yesu, wakubali sasa. Na kuna wengine wako hapa mbele wamepiga hatua, wako tayari kuzaliwa upya. Ninakusihi Yesu wabatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini Bwana, kuna kundi kubwa limekuja mbele, tunakuja Yesu tukuguse, wanahitaji wakuguse ili maisha yao ukawatendee jambo jipya. Ikiwa yupo mgonjwa katikati yetu hapa, ninaomba Yesu muguse na apone kwa jina la Yesu. Na hata yule aliyeko nyumbani anayesema anayo changamoto katika ndoa yake, anayo changamoto, Yesu naomba umponye kwa damu yako ya thamani. Jioni ya leo ninakusihi Bwana, tutendee jambo jipya, maradhi yakakome juu ya watoto wako, wale wanaosumbuliwa na maradhi ya kichawi, wanaosumbuliwa na mapepo, nguvu za giza, wapone kwa jina la Yesu. Viwanja hivi tunaviweka wakfu mikononi mwako Bwana. Kila atakaye kanyaga hapa akiwa ni mgonjwa apone kwa jina la Yesu. Wale ambao ndoa zao zilikuwa zimeingia ugonjwa wa ukilo, Baba kaziponye kwa jina la Yesu. Wanafunzi ukawafanye kuwa vichwa wasio mikia. Baba, na kesho tena tunaombea uongozi wa mtaa huu, wabariki kwa jina la Yesu. Bariki viongozi wote, majirani wote, wakabarikiwe, sote tuandaliwe kwa uzima wa milele. Ninaomba Baba, mikutano hii watu wengi wakaokolewe, injili hubiriwe, jina lako.
Bwana atubariki sana. Karibuni tena na kesho. Unayefuatilia usisahau kusubscribe na kucomment, na Bwana atakubariki sana.